Mwaka huu wa 2024 maonyesho ya kilimo kuelekea kwenye siku ya wakulima Nane Nane, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kama kawaida, kama mdau mkubwa sana katika maendeleo, mamlaka tupo kwa ajili ya kueleza majukumu na kazi zetu tunazozifanya, jinsi tunavyochangia katika kusaidia kilimo chetu kiwe na tija, kuweza kusaidia biashara za mazao nje ya nchi na ndani ya nchi ziweze kuwa ni biashara bora zenye manufaa kwa nchi ya Tanzania, lakini pia na masuala yanayohusika na matumizi sahihi ya viuatilifu pamoja na biashara ya viuatilifu. Elimu pamoja na huduma mbalimbali zinatolewa hapa. Huduma ambazo zinatolewa ni kwa mfano kutolewa kwa vyeti vya usafi wa mimea kwa wale wanaofanya biashara za mazao kwenda nchi zingine. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na ile mikoa inayozunguka katika mkoa huu wa Dodoma kuja katika viwanja vya Nane Nane hapa Dodoma Nzuguni, katika maonyesho ambayo yana kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mamlaka imejipanga, wataalamu wako wa kutoa elimu mbalimbali. Kila eneo ambalo mamlaka yetu inachangia katika kilimo, wataalamu wako kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na huduma zozote ambazo zinaweza zikatolewa hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha, usikose. Unapokuja katika viwanja vya Nane Nane hapa Nzuguni, usisahau au usikose kufika katika banda la Wizara ya Kilimo, na ndani ya banda la Wizara ya Kilimo, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tupo, tumejaa, tumekuja kwa ajili ya kuonyesha huduma mbalimbali tunazotoa, lakini na teknolojia mpya ambazo ni muhimu sana katika kilimo chetu cha Tanzania. Kwa mfano, tuna teknolojia ya matumizi ya drones kwa ajili ya unyunyiziaji, kwa ajili ya kudhibiti visumbufu, lakini pia matumizi ya drones hizo hizo kwa ajili ya kufanya ukaguzi na survey, kwa ajili ya kutambua magonjwa na kusaidia kutoa taarifa za mapema kwa ajili ya kukinga wakulima wetu katika shughuli ya kilimo. Lakini kuna teknolojia nyingine mbalimbali zitakazosaidia wakulima kwa ajili ya kudhibiti visumbufu, lakini pia na teknolojia mbalimbali za kisasa kwa ajili ya kufanya kilimo bora cha kisasa, kilimo chenye tija. Lakini pia mtapata elimu na kujua kuhusu bioanuwai. Kuna wataalamu wataeleza kuhusu bioanuwai, lakini na uhifadhi wa sampuli mbalimbali za mimea kwa ajili ya matumizi ya sasa hivi, lakini na matumizi ya miaka au ya kizazi kinachokuja au kwa matumizi endelevu. Kwa hiyo wataalamu wamejipanga, tumejipanga vizuri. Wataalamu wanawasubiri wananchi muje mpate huduma na elimu mbalimbali katika viwanja vya Nane Nane kitaifa vinavyofanyika katika mkoa au jiji la Dodoma. Karibuni sana.